Kula pale mbuzi sijui zinaendelea zipo pale. Ah, okay. Tulikuwa tunakula pamoja pale baba. Yaani nimelelewa kweli kweli. Jamani, amen. Wakati ule mimi niko chuo hapo sikuwa na mwenzangu, nilikuwa nusu. Sasa hivi nimekamilika, nina mke, wife, my sweet, my carpet. Karibu, karibu mama, karibu. Haleluya, haleluya. Hata ule vitu tunalingana. Jamani, amen. Hapa Biblia inasema kwamba utakapounganishwa unakuwa mwili, lakini roho tofauti. Hapa ni mwili mmoja, lakini roho tofauti. Basi yeye ni mtu mzima, asema jitambulishe mwenyewe. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Naitwa Catherine Manyama, lakini nimepata mwenza ambaye nilimwomba Mungu. Nilimwomba Mungu nipe mwanaume mweusi, lakini Mungu alizidisha kidogo rangi inizidi, lakini ndio nilichokiomba. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, na kile ambacho nilikiomba Mungu akanitunukia, akaniambia chukua hiyo rangi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Kwa majina sasa hivi naitwa Catherine Gift Mwambungu, mchungaji pale Mbezi Mwisho. Mungu awabariki sana.
Asante jamani. Wow, wow, wow. Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, haleluya. Naye mwenyewe kumbe aliomba. Jamani, amen. Wakati niko hapo chuoni Mkoba, siku moja akaniita marehemu sasa, akaniambia, mwanangu, njoo ofisini, nikiwa mwaka wa kwanza. Akaniambia, unamfahamu binti yangu? Nikasema, baba, simfahamu. Yupo chuo, jina lake na akaniambia anaitwa Catherine. Nikasema sawa, haina shida. Sasa mwanangu, uwe huru. Uwe huru. Baba alinipenda sana yule. Sasa moyo ana rangi kama ya kwangu. Nikasema hapana, moyo nikasema hapana. Na yeye mwenyewe Mkoba ni rangi kama ya kwangu, mtoto ana rangi kama tena tuweze kutoa vitu ambavyo havieleweki ndani tena. Nikasema hapana. Namshukuru Mungu anipa mke mzuri sana, tunatumika naye pale Mbezi. Jamani, amefanyika mtu wa baraka sana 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 katika maisha yangu. Na wanasema ukikosea kuoa kwenye kazi hii, haiwezi kasonga mbele. Lakini namshukuru Mungu amenipa mke ambaye mara nyingi sana utamkuta anaamka saa 9, saa 10 anaomba. Sisemi vitu vya uongo. Anaamka saa 9, saa 10 na anaweka alarm. Na anakaa sebuleni pale kwenye sofa yake. Nasikia tu raba baba analia tu, ananiombea. Na mimi kule na koroma. Ndio Bwana. Amen. Andika kichwa cha ujumbe. Kutenda kwa roho ya ubora. Kumbe naonekana kushika sana. Kutenda kwa roho ya ubora. Bwana Yesu apewe sifa. Twende kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6, tunaanzia mstari wa 7 mpaka 24, lakini namuomba mama mchungaji anisomee yeye sasa hivi mpaka mstari pale wa 10 mwisho. Nyinyi vingine mtaendelea mkiwa nyumbani. Karibu usome.
Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Daniel huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, na kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Daniel kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Daniel huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Yaani hawakuona kosa lolote kwa Danieli. Endelea.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele.
Ishi milele.
Mawaziri wote na wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya mfalme, ya kifalme, sorry, na kupiga marufuku
Kupiga marufuku.
ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Awe hiyo. Siku za nyingi hizo. Simba wakali.
Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya
Ukapige sahihi make muhuri.
yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika.
Yes.
Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. 10. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Kwa sahihi. Akaingia nyumbani mwake. Akageuzia huko.
Akapiga magoti mara tatu kila siku,
Akapiga magoti mara tatu kwa siku.
akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Akasali. Mungu wa Isaka na Yakobo. Jamani, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana, nami mtumwa wako nimesimama tena katika madhabahu hii. Ishara na miujiza Bwana zikatendeke. Bwana ukafanye makuu katika maisha ya watu hawa. In the mighty name of Jesus. Wote tuseme amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Wapendwa, amen. Nataka nizungumze kwa ufupi. Andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea. Sitatumia muda mwingi sana. Sasa hivi ni saa 7. Lakini naomba andaa moyo wako ili Mungu aseme na wewe, ili Mungu afanye kitu kipya katika maisha yako. Nataka nizungumze habari ya ubora, roho ya ubora. Kila mmoja hapa alimpokea Yesu pasipo kulazimishwa. Kama umelazimishwa basi utubu tena. Kila mmoja hapa amempokea Yesu kwa kupenda yeye mwenyewe, akasikia neno, akakubali kuingia na kumfuata Kristo. Na Mungu anatutazama sana sana katika maisha yetu. Anajua kwamba wanangu walionifuata, maana ndani mwao kuna ubora. Na ubora huu unaozungumzwa ni ubora wa ndani, si ubora wa nje ambao tunaonekana kwa wanadamu. Mungu anaangalia ndani. Chochote kinachoonekana nje kinaanzia ndani. Akianzia nje kinaenda ndani. Kinaanzia ndani kinakuja nje. Na mwandishi wa kitabu hichi ni Danieli mwenyewe.
Ni ufunuo wa mwisho unaozungumza habari ambazo zitakazokuja. Anazungumza, Mungu anamuonyesha, anamfunulia yale ambayo yatakuja kutokea katika miaka hiyo, ambacho kinashabiana na kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilisema asubuhi, ningekuwa mimi mwandishi kitabu hichi cha Danieli, ningeandika Ufunuo wa Danieli. Lakini Danieli alionekana ni mtu ambaye anafaa katika uongozi wa serikali. Maana yake alionekana ni bora, ndani mwake alimjaza Mungu, na mtu yeyote akimjaza Mungu ndani lazima ataonekana bora. Take it from me. Tunaonekana bora kwa watu kwa sababu ya wokovu. Watu wanapotutazama wanatuona ni kama matajiri, lakini si ndani mwetu tumembeba Yesu aliye hai. Anasema nenda kwa bloka kakope pale, lakini sifuri chini ya moja, huna hata senti, lakini ndani mwako kuna ubora aliye hai. Kwani asiende pengine akakufuata wewe? Nini ubora? Tunaonekana ni watu ambao ni kama watu tulio juu zaidi. Ndivyo ilivyo, kwa sababu ndani mwetu tumembeba Bwana. Yeye ni mkuu kuliko vyote. Lazima tuonekane bora. Onekana bora. Usikae kinyonge nyonge. Wewe ni Mkristo, usionekane kukaa ovyo ovyo. Fanya kazi zako katika ubora. Kama ni mwimbaji, imba katika ubora. Kama ni mwenyekiti wa mama, fanya katika ubora. Kama ni mwenyekiti wa baba, fanya katika ubora. Ubora ndio inakusababisha wewe Mungu akuinue. Usiangalie maisha yako. Usiangalie maisha yako. Usiangalie maisha yako. Watu wengi tunafika wakati tunaangalia maisha yetu sisi wenyewe. Tunaangalia maisha yetu sisi wenyewe. Nitakula nini, nitavaa nini? Nitawezaje kwenda kumtumikia Mungu sina hela? Fanya kazi ya Mungu. Una hela, Mungu analeta. Mungu anafanya. Jamani amen. Jamani amen. Jamani amen. Amen. Nitoe mfano mmoja. Wakati nimeanza huduma, ilikuwa ni kimbembe. Lakini nitoe mfano utanielewa. Mfalme mmoja aliandaa sherehe. Yule mfalme aliandaa sherehe akawaita watu. Alipoita watu wakala na kunywa. Yule mfalme akamwambia, siku zangu ni chache, mimi nitakufa. Watu wakashangaa. Watu walimpenda mfalme. Waseme nini juu ya mfalme? Wanampenda sana. Ghafla sherehe ilipoisha, watu wakarudi. Akamwita yule askari wake, akamwambia yule askari, ninaomba utangaze katika mji mzima, hata kama umesikia, nikifa nataka niende na mtu mmoja akiwa hai, nisikwe naye. Yule ambaye ni askari aliamini kwamba naye mwenyewe atajitokeza, atasema nami Bwana pamoja nami nitaenda na wewe. Alinyamaza, akaenda kutangaza, akatangaza mji mzima, akaongea na watu. Baada ya siku chache yule mfalme akafa. Akaita viongozi wa dini wakawepo pale, wachungaji wakawepo, mapadri pale, wakawepo wale wenzetu wale wenye ugali kichwani, wakawepo na watu mbalimbali. Mnaelewa huko huko. Sasa mfalme na no, yule askari akaona umati mkubwa, akawaambia kwamba jamani, kama nilivyosikia mfalme tena amelala, nataka mtu mmoja.
Ajitokeze, pumzike pamoja na mfalme. Sikiliza, kuna wakati mwingine unakataliwa katika mazingira hata magumu, watu wanakuona kama hufai. Anasema kazi yake imeisha huyo. Yule askari akachukua nyoyo akapata hekima, akasema basi ngoja nifanye hiki. Akapuliza ile nyoya, akapuliza, akasema hilo nyoya likimwangukia mtu basi ndiye huyo ataenda na mfalme. Nyoya likaanza kuruka taratibu, likaenda. Mapadri wakakaa na wachungaji wametulia pale, na wenzetu hao walikulia, watu walitulia pale. Nyoya linaenda pale kwa viongozi wa dini. Nyoya linapokaribia, mchungaji alipoliona amefanya, nyoya likaendelea na safari, likaenda kwa wale ambao wakudonyoa hapa, akaona akapuliza, nani afe. Nyoya linaendelea, linaendelea, likaenda kwa shida, akasema alhamdulillah we. Nyoya ile linaondoka tu. Likafika kwa viongozi wengine bado wanapuliza, hakuna mtu ambaye aliyetaka. Wakati naanza huduma kila mtu alikuwa ananicheka, anasema niingie kwenye kanisa lile, alifai. Mchungaji mwenyewe ndio yule ananiambia nini? Nafundisha roho ya ubora. Nikasema Bwana, mimi ndio mtumishi wako, umenitoa Bagamoyo, umenileta Mbezi, mimi nitafanya katika ubora, hata kama wanadamu watanikataa, siku moja wataingia humu ndani. Wewe unafika watu unaomba, unaomba, mtumishi wa Bwana, usikate tamaa. Upo wakati Bwana atakupa kicheko. Sema amen. Hey. Hey. Kipindi hicho ndio hata si mambo yaeleweke. Nikapata binti mmoja hivi, nikaanza kuongea naye, nataka nimuoe. Dada akaniambia huna mbele wala nyuma. Nikasema Mungu wangu, ninatembeaje mimi sasa? Mimi huna mbele wala nyuma. Akasema aku. Nikasema sawa. Moyo nikasema hili dongo limekuwa zito kwangu. Maisha yaeleweki. Dada akaona huyu siwezi kuendana naye. Chana na Yesu huyo Bwana. Siwezi kukata tamaa hata siku moja. Mimi kama nikaenda Danieli, nikasema mimi lazima nipambane na Bwana. Ipo siku moja Bwana atanipa kicheko. Jamani, haleluya. Danieli yeye alithibitisha imani yake kwa Mungu, akamwambia mfalme, sikiliza, hata kama mimi sijakuwa kwenye kikao hicho, wenzangu wamejadili kwamba mimi hapa kwamba sitamwabudu Mungu aliye hai, lakini mimi namjua Mungu wangu aliponitoa, mimi nitang'ang'ana na Bwana. Tunahitaji Wakristo kama hao ambao wanamwabudu Bwana usiku na mchana pasipo kuogopa, na Bwana atatenda kwako. Sema amen. Acha kuogopa wewe, acha kuogopa. Haleluya. Nilipoa nikakuta kwenye Facebook, Facebook hii hapa. Dada anasema, hey, habari. Nikasema salama, nimeoa. Asiyekuwa na mbele, sasa asiyekuwa na mbele wala nyuma, sasa niko mbele. Hey, jamani haleluya. Jamani haleluya. Unapomtumikia Mungu usiangalie mazingira yako, usiangalie shida yako, usiangalie umaskini wako. Wewe mwangalie Bwana, mtumikie Bwana. Hata kama watu wanakudharau ndani ya kanisa, wanakuona sifuri chini ya moja, wewe tazama Mungu aliye hai, mtazame Bwana aliye hai, na atatenda kwako katika jina la Yesu. Hey, siku moja pale tumefukuzwa kwenye eneo la huduma, tumefukuzwa, tumebomolewa kanisa tu. Ilikuwa Jumapili, nimemwita jamaa mmoja kutoka Tabora kufanya semina kwangu, kanisa wakalibomoa, chuo jamaa kakibomoa. Nikasema nitaenda kuabudu wapi? Watu wakanicheka. Sikiliza, mimi namwamini Mungu, ananifukuza leo Jumatatu najenga kanisa. Bwana alivyonitendea, Si maeneo ya kukodi la kwake la kwako. Washirika wakakata tamaa, wengine wakaondoka, wakahamia makanisa ya jirani. Inani na umaga. Wamehangaikiwa wanahamia pale. Wakaondoka. Akasema mchungaji ana hela yule. Atanunua kweli. Hapa juu imeshindwa kufunika bati. Mimi bado naamini muamini Mungu. Nikasema wanangu, mimi Mungu anazo hela. Mungu anazo hela. Amka asubuhi Jumatatu hiyo, mzee ananipigia simu, Lolo, njoo hapa benki Tegeta hapa Kibo, njoo uchomoe hela. Mungu huyo. Nikaenda kuchomoa pale milioni 3. Kuna kiwanja kinauzwa milioni, alianzia milioni 17. Alikuwa na shida. Akasema nikupe kidogo kidogo, akasema sawa nipe. Nikaenda kuchukua milioni 3, nikasema naanzia hii. Unakubali? Akasema nakubali. Nikasema chukua. Nikasema mimi sitajenga kanisa la dogo hata mara moja. Nikafunika bati juu 110. Yaani kuna wakati mwingine ufike wakati ufanye katika ubora, umwamini Mungu hata kama kwenye magumu.
Amen.
Danieli hakuogopa kwamba anatumbukizwa kwenye tundu la nini? La simba. Yeye aliamini kwamba kama Mungu alimtetea kwenye moto, hata kwenye simba anaweza kumtetea. Hata wewe Bwana anaweza kukutetea. Hata kama upo hapo Dodoma, Bwana anaweza kukufanyia mambo makubwa kwa jina la Yesu. Acha kuogopa. Oh, niko Dodoma, viwanja vimepanda bei, havieleweki. Wewe mwamini Mungu aliye na Bwana atakufanyia muujiza. Ubora, tafsiri ya ubora ni utu wa ndani, ni utu wa ndani. Jambo lingine ni kiwango cha juu zaidi na vizuri zaidi. Au unapopiga kinanda, piga katika uzuri. Bonyeza sawa sawa. Unapokuwa mwenyekiti, fanya vizuri. Yaani hata ukiondoka tukukumbuke. Kama mwenyekiti wa mama tukukumbuke. Kama mwenyekiti wa baba tukukumbuke. Kama mzee wa kanisa hata kama utaondoka basi tukukumbuke. Sasa mzee mmoja akisimamia mambo yananyoka. Unajua kuna wachungaji mnaambia tunatafuta kusema bora nawe angeondoka tu tungekaa salama. Tunafika hivyo sisi. Nikwambie. Sasa hiyo ningemtoa tu. Fanya katika ubora. Fanya katika ubora. Hey. Jamani niwaambie, mimi katika familia yetu, mimi ndio nilikuwa naonekana sifai. Sema nielewe. Kwenye familia mimi ndio nilikuwa kama sifai. Mimi sijawahi kufaulu shuleni kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Si mnanielewa? Mnanielewa? Yaani mtihani akiniambia hesabati ndio ilikuwa bala. Ukiangalia kama tafuta kipenyo, mimi nitapenyea wapi sasa kwenye hesabu? Unakuja unapata 5 2. Siku moja ikafanya mitihani shule 3. Nikasema katika shule 3 kuna watu ambao lazima nitawakanyaga. Wenyewe hamna wa mwisho mwisho, nitawakamata. Tukapiga mtihani pale. Baba yangu akihubiri, mtakuwa vichwa wala si mkia. Mtoto wake ndiye mwenyewe nilikuwa wa mwisho. Yes. Baba akakata tamaa akasema, mwanangu kweli kichwa bovu. Sikatie tamaa mtoto wako kwa jina la Yesu. Sikatie tamaa huduma yako kwa jina la Yesu. Ay. Jamani, haleluya. Danieli alithibitisha imani yake. Alimwamini Mungu. Alijua kwamba huyu Mungu aliyenitoa kule ameniingiza huko katika nchi nyingine, yule yule Mungu aliyenitukuza kule, hata hapa katika nchi ya wageni Bwana ataniinua. Nawe amini hivyo hivyo kwamba Mungu hawezi kukuacha, Mungu hawezi kukutupa, atakuinua mwanangu. Acha kuomba maombi ya unyonge. Bwana ananikumbuka, Bwana Ninahitaji utende sasa. Mwambie Bwana, nahitaji utende sasa. Usiombe maombi ya kinyonge, jiaminishe, uwe kama Gideoni. Akasema wewe ni shujaa, akasimama akaamini kwamba ni shujaa. Hata wewe ni shujaa. Bwana anaweza kufanya jambo jipya kwako.
Amen.
Harabas. Mimi hakuna mtu aliyetegemea hata siku moja. Hakuna. Hakuna. Hakuna mtu aliyetegemea. Mimi nafika darasa la 4, sisi tuko mapacha. Darasa la 4 mtihani ule wa kuvuka kwenda la 5. Mwenzangu akarudi nyuma, mimi kitu box nikapita. Nikavuka. Haya, wewe baki. La 5, la 6. Siku moja nakumbuka wakapiga wakasema, jamani tuchague Monte. Monte wa darasa. Mimi nikapiga hesabu akili nikasema, nafasi ya Monte lazima nichukue. Na Monte anachukua mwenye akili. Si mnaelewa hiyo? Nikacheza akili nikasema, mashamba watu kuna korosho, Kibagamoyo kuna makorosho. Mikorosho mingi na minazi. Nikasema ngoja nikaokote korosho za watu kule. Kaiba lundo, nikauza vikopo vile. Vikopo shilingi 200, vikopo vile. Nikauza. Nikauza, nikapata hela. Nikawa shule mimi ndio boss. Nikasema huyu monitor lazima nimpate. Nikaanza kuonga wenzangu. Chukua miogo, chukua miogo, chukua miogo, chukua miogo, chukua miogo. Monitor tu. Chukua miogo hapo. Wadada na chukua miogo, chukua miogo, chukua miogo. Yaani natembea kama bosi pale. Nikasema monitor lazima utasema Mwambungu. Nilikuwa najitahidi. Ikafika wakati sasa tuko darasani, mwalimu anasema sasa ni nani? Alafu nawaangalia. Geuka. Ole wake aseme sio Mwambungu. Nani huyo? Nje tukutana. Watu kimya. Nani? Awe nani huyu? Gift. Gift. Akasema sasa tutamchanganya Gift naye huyu. Mtu mwenyewe anashika mtu wa mwisho. Tunamwekaje sasa? Tumempenda huyo huyo. Miogo imesaidia. Jiamini mbele za Bwana. Jamani amen. Jamani amina. Jiamini mbele za Bwana. Mungu amekuweka kwa kusudi hapa kanisani. Fanya kazi vizuri. Usiangalie jinsi ulivyo, usiangalie udhaifu wako. Wewe mwamini Bwana, anaweza kukuinua. Kama neno lake linasema,